Twende jikoni. Twende jikoni.
So welcome back, na kama nilivyoahidi tukirudi, tunakuwa na session ya mezani ambayo tutakula, tutapiga story mbili tatu, lakini pia tutakwambia kama mtazamaji ni kitu gani au ni recipe gani au umeizingatia au ni vitu gani vya msingi ambavyo unatakiwa uvizingatie. Nitampakulia kwanza mgeni wangu, ataniambia kiasi. Tosha. Nakuwekea mchuzi kidogo.
Sorry.
Karibu. Kwa kwanza kabisa, swali la kwanza kabisa mimi ningependa kujua kwa sababu nimeona kwenye Instagram yako kuna mwandika recipe creation, I think unatengeneza recipe zako mwenyewe, yes.
Yeah, develop. Okay, yes.
Kwanza kabisa ni nani yaani ni kitu gani ambacho kilikuinfluence kuingia kwenye upishi?
Kwanza watu wabidi wajue kwamba nilikuwa ni katika watu ambao walikuwa hawapendi kupika ni mimi. So hata siku my mama anaona videos na post alishangaa.
Alishangaa.
Be like, "What?" So kila mtu alikuwa anashangaa, my friends, everybody. Like, since when Rosie anapika?
Yeah.
So I think it was kipindi cha Corona, if you remember. Kila mtu yuko ndani, haturuhusiwi kutoka nje. And then hawezi kununua chakula all the time kwa ajili tumejifungia.
Yeah.
So I think huo ndo muda ambao mimi nikasema na oh, thank you so much.
Karibu.
Hicho ndo kipindi ambacho mimi ndo nilianza kujifunza kupika.
Okay. Na ni umesema corona ndo ilikuinfluence kuanza kuingia jikoni na kutengeneza recipe, na pia nimeona recipe zako unazotengeneza ni yani ni very short, hata video unazozifanya ni ziko kwa ufupi sana.
Yeah.
Ni idea ambayo ulikuwa nayo, ulikuwa unataka kuchosha watazamaji wako au ni unataka kuonyesha recipe ambazo mtu yoyote anaweza akatengeneza kwa wakati wowote kwa sababu inatumia muda mfupi?
Okay, so one of the things ambazo amesema, some people, napenda watu wote wana create, iwe ni long video au short video, lakini ni kwa mimi nikiona video ambayo inachukua muda mrefu, I'm like, nakuwa bored, I'm like, "Ah, let me just go and find something else to watch." Lakini ile ya short kwanza inamuattract mtu ambaye amekutana na video yako within 3 seconds kashaona unaelekea wapi, so anakuwa like, "Acha niendelee kuangalia." So the reason alikuwa anapenda kufanya watu wawe wanapenda kuangalia kwa wingi nisiwapotezee muda.
Yeah. Yeah.
So it's just simple and clear, yes.
Wasichoshe. Okay.
Yeah.
Na specifically ulianza baada ya corona kuingia au baada ya corona kuchangamka?
I'm a teacher. So baada ya corona tulipewa likizo kwamba hakutakuwa na schools. So as a teacher sifanyi kazi sehemu yoyote, siwezi kufundisha, I was just at home.
Yes.
So ilivyotangazwa kwamba shule zinafungwa, huo ndo muda ambao mimi nilianza kujifunza.
Okay. Umeingia kwenye unafanya vitu viwili hapo.
Yeah.
Unafanya content creation, pia unafanya mapishi ambayo yana involve content creating.
Yeah. Yeah.
Ni changamoto gani ambazo unaziface kama content creator ambaye umekuwa ukifanya kwa muda mrefu au kama mpishi ambaye umefanya kazi kwa muda mrefu?
Changamoto nazokutana nao wakati na create.
Wakati unafanya creation au baada ya kufanya creation, changamoto yoyote ambayo unakutana nayo kuanzia unafanya mpaka video inatoka, labda mtu anaiangalia.
Okay, I think the first thing ni muda, because I'm not just a full-time content creator, lakini I'm also a teacher.
Yeah.
So kubalance, you have to be at work and then muda wa shoot, I think ni muda kubalance kazi na this is like my hobby, yeah, something I like to do.
Yeah, yes. Okay.
Kwa it's just kubalance muda.
Na kwenye upande wa siri, ni siri, yani ni siri gani ambayo wewe unayo kwenye chakula au ni kitu gani cha msingi kwenye chakula ukizingatia ili chakula kiwe kizuri?
Viungo.
Kama kwa mfano, viungo gani vya msingi jikoni kwako huwezi kosa kwenye mapishi?
Oh, jikoni kwangu kuna viungo vingi sana because one of the secrets ambazo zinasababisha uwe na chakula kitamu, the very first thing ni viungo.
Okay. Na kwenye upande wa toka umeanza kufanya hizi content creation, kwa sababu pia umesema wewe ni mwalimu, kwa hiyo unafanya kama part time na kitu chako ambacho unakipenda.
Yeah.
Toka umefanya, umeona imeingiza impact gani kwenye maisha yako?
Toka nianze au kwanza kabisa kwenye mapishi, right?
Mapishi ya.
Recognition. So cha kwanza I think ni watu kujua nafanya nini, alafu pia kutafutwa na makampuni labda mbalimbali. So I'm like, okay, so this thing is I was just doing when I'm bored, I was doing when I'm bored au when I was bored, lakini sasa hivi inabadilisha exactly, I get money.
Yeah, fanya nao kazi. Yes. An opportunity. Yeah.
Kwa hiyo I'm like, okay, this is good.
Yes.
Like I have to do it properly. So nakuwa navutiwa na kubadilika every day.
Okay. Toka umeanza kuifanya, nataka kujua, je, kuna kitu au kuna mtu anakuhamasisha kufanya kila siku? Yaani kipindi kile ambacho ulikuwa unafanya kama hobby mpaka sasa hivi umekuwa kama ni opportunity kwako. Ni kitu gani ambacho kinakusukuma kila siku kufanya hivyo? Au ni mtu ama kuna mtu ambaye labda anakusukuma?
Yeah, okay. When I first started, kuna mtu baadhi ya kuachia kwamba nilikuwa niko bored, lakini pia ni mtu ambaye anapenda kula.
Yeah.
So kama unapenda kula, utahitaji kula chakula kilicho bora.
Yes.
Mimi ukinikaribisha sehemu, nikila tu kijiko cha kwanza. Kisipokuwa kitamu naweza nisiendelee kula.
Okay.
Yeah. So I think because I like to eat, ndio kikasababisha okay, that's number one.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuangalia watu ambao walikuwa wanafanya mapishi, navutiwa na the way wanavyopika, jumlisha na hiyo kupenda kula, Exactly, yes.
Inakuwa ni rahisi zaidi. So na kwenye upande wa okay, sawa, sasa tulikuwa tunafanya kama hobby before, now it's a big thing inakuwa.
Yeah.
Do you think ndoto gani, yani una vitu gani hivi ambavyo umevipanga kwenye hichi ambacho unakifanya sasa hivi? Au una vitu gani ambavyo unaviona kabisa hivi na natarajia kuvifanya?
Okay. I think it was just yesterday. Nimekaa, I was just sitting, nikakaa nikafikiria, I was like, okay. I love also shooting. Maana video nyingi na shoot jikoni.
Okay.
Lakini I was like, I need to appear more on a camera than kwa I think kitu ambacho nimekianza kukifikiria sasa hivi ni kuwa at least like having like a kitchen studio at home so I can cook comfortably.
Yes. Yes.
Yes. So that came to my mind.
Pia recognition inakuwa ni rahisi, tunakuwa tunaweka picha kwenye ile matendo yanayofanyika. Yeah.
Exactly. Yes.
So kwenye tumeongelea kwenye upande wa journey yako na nini, nataka kujua kama mtu ambaye umekuwa ukifanya hii mapishi kwa muda fulani, unahisi ni chakula gani watu wengi wakikipika wanakikosea?
Yeah.